Havifanyiki kazi, sijui shida iko wapi.
Ni jambo la kushangaza na la aibu, jambo la kushangaza na la aibu.
IQRA FM, halo, ni yapi maoni yako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Harun Muli huyu.
Karibu sana ndugu yetu Harun.
Karibu sana Harun.
Wajua shida kubwa hapa Kenya ni nini?
Naam.
Unaona hawa wakubwa wote wenye vyoo, wenye nini, wenye nini,
Mm.
wakiwa wagonjwa waendangi hizi hospitali za umma.
Ndio.
Sasa hawajui hospitali ya umma inakaaje, inafanywa kazi namna gani.
Mm. Naam.
Wao tu ni kuongea health health na hawajui.
Naam.
Okay.
Wangekuwa wanajua kweli, wangetembea kama wanahisia, wangetoka na machozi.
Ndio.
Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana ndugu yetu Haruna, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo tupeane challenge, tupeane challenge viongozi wetu wakiwa wagonjwa waende hospitali za government.
Nafikiri kama alivyoongea Abdul. Ndio. Abdul amesema jambo la maana. Amejaribu ku second topic ya mhubiri na akasema kwamba alichokiongea ameweza kuingia deep. Nenda katika hospital za government eh? Ukiingia chooni utashangaa. Ukiingia chooni ndugu yangu, afadhali kile cha Jeevanjee, afadhali kinaoshwa na watu watatu pale, afadhali kile public toilet mwanangu.
Na ni public toilet hiyo.
Mainzi wanakopeshana idea hapo. Public toilet ndani ya hospitali bro, utakuwa vipi mzima wewe? Eh? Kuna baadhi ya wagonjwa wengine wako na shida za kibofu cha mikojo mpaka washikwe mkono, wakifika pale mabuyu yanatapakaa, ataingia wapi? Atapona saa ngapi? Na watu wanalipwa.
E bwana, wewe ni yapi maoni yako ikiwa tunazidi tu kusonga mbele jamani?
Fanya mchezo.
Idara tunaangazia idara nzima ya afya. Rais amesema kwamba swala zima la SHIF, SHA, yani Taifa Care limeangaziwa hadi kufikia sasa.
Tuko sawa.
Mwananchi hatasumbuka hata kulingana na rais anasema kwamba huduma ya afya iwe sawa kwa wote.
Yes.
Mwananchi hana nafasi ya kulalamika. Mwananchi hana nafasi ya kusema la wala li. Kwa hiyo mambo yote saizi imekuwa safi na shwari. Anasema si kwa karibu but napongeza kipindi na huo mjadala. Ni Hassan Ndaro kutoka Ukunda, simu ya Mwanajamba.
Hebu soma, ningeomba usome ya ndugu yangu Danga. Hebu usome ya Danga.
Haya, kulingana kwenye tukiangalia ndani ya kurasa zetu zile zingine za kijamii, anasema ukiwa na kadi ya NHIF upasuaji wa kawaida kama ya kuzaa wanatoza pesa taslimu 120,000. Ni Mkenya, ni Mkenya ako.
Ni Mkenya hapo. Hapo ni Mkenya amesema, Kiswahili kidogo tuna hapo ndo Kenya ipo yani kwa jumla.
Oh, kwa hiyo huyo ni Mkenya huyo.
Hapo ndo Kenya.
Oh, hapo ndio Kenya ipo.
Hujaelewa?
Okay. Sasa
120 na uko na kadi ya NHIF. Sio mimi nilizungumza, ni baadhi ya unaona?
sasa na kama sina bima itakuwaje? He, ishakuwa tabu.
Problem bro.
Ishakuwa tabu.
Problem. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao walipata ajali za pikipiki, wamefungwa zile zinaitwa aerial za TV za miguu, zile ma view, zile ma aerial zile.
Ishakuwa tabu.
Umefungwa mguu
Daktari taratibu, aerial za TV za miguu ndo zipi?
ndugu yangu. Hujaenda ukaona wadi ya
Yaani mtu amevunjika mguu akafungwa aerial ndio apate signal ama?
hiyo aerial yeah. Zaitwa aerial ndugu yangu, zinaitwaje? Zaitwa aerial zile, yani amedungwa chuma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ushaona? Hata ukidunga hii waya kama hii cable kama hii ile ya aerial TV, haki ya Mungu yaonyesha. Unaona? Si jokes, serious inaonyesha.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa
Wa alaikum salam
wabarakatuh.
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa rahmatullah.
Kwanza pongezi kwa kazi nzuri zenu
Asante.
Asante sana.
na Mungu awazidishie.
Amin.
Sasa nasema hivi, kuna tabia nyingine hapa hospitalini ya serikali wako na ma private, na unajua si vizuri mtu akuwe referred hapo hapo ati uende private fulani.
Naam. Mm.
Na sasa hiyo hospitali kazi yake ni nini?
Mhm.
Aha.
Sasa tunaomba hiyo tabia iwakomeshwe, kwa sababu sasa mgonjwa akikuja tumemleta hapo hospitali ya serikali, alafu nyinyi bado mnamrefer kwa ile private, nyinyi mnajua
Mm. Asante. Mm. Iko hapo ndani ya hospitali. Mm.
na kuna kitu yenyu pale.
Yeah.
Sasa hiyo ni tabia gani, Sheikh? Salamu alaykum
Ndio.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
wabarakatuh.
Burhani kutoka Baba Dogo hapa.
Aya, Burhan kutoka Baba Dogo anasema bana, na ningependa kutilia mkazo
Asante sana, asante sana. Bana. Kwa nini hiyo swali ningependa kuuliza? Kwa nini?
madaktari ndani ya government hospital, na ningependa hili madaktari, kama kuna daktari hapo atujibu. Madaktari ndani ya private hospitals, ukifika pale unakuwa referred to another hospital only.
Wewe hujaelewa.
Ukifika kwa ile hospital ni private.
Hujaelewa. Ndani ya Makadara, ndani ya Coast General Hospital kuna hospitali hapo ndani inaitwa Ramtula. Are we together?
Inaitwa
Ramtula. Una habari hiyo?
Sina habari.
Tembea bro. Unaelewa?
Nipe habari.
Hapo hapo ndani kuna kitengo hapo ndani cha private.
Na pia kuna tatizo ambapo kwamba madaktari wa pale ndani wanakurefer to another hospital ambao ni private, na ukifika kule yule ambao alikuwa kutibu kule ndio yaja kukutibu huku.
Sasa hiyo ndio problem iliyopo. Kama tumekuleta hapa, mbona unisukume pale? Na mimi nilikuwa uwezo nimekuja hapa.
Kazi yako hapa ni kufanya nini?
Yaani tunasukumwa kwa lazima wananchi watibiwe kwa hospitali za private, tunasukumwa by force. Na siku hivi ni vita vya madaktari, vita vya madaktari na serikali.
Na serikali. Lakini mwananchi waingia kati.
Nyinyi msitulipe, hawa watu wenu tuwasukuma kule. Unaelewa? Tunakuwa kama mizoga bro.
Sasa tatizo letu kama wananchi ni gani?
Eh?
Vita mvyenyu, lakini mwatuumiza sisi wananchi. Kwa nini?
Wakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta, sijui ni sorry, kama si Uhuru basi labda ni marehemu Kibaki.
Kulitokea lipi?
Aliamua kuchukua madaktari kutoka nchi nyingine ya nje. Unaelewa?
Tunazungumzia madaktari wa Cuba.
Cuba. Kwani aliwaleta hapa?
Ili madaktari wetu wasome pia, wasome.
Kusitisha migomo kipuzi. Aliwaleta hapa akasema nyinyi madaktari kaeni hapa. Madaktari wa Cuba walikuwa hawajui Kiswahili lakini walikuwa wanafurahisha. Walikuwa na learn Giriama. Unaluma na hiko. Walikuwa discuss no?
Haya, tukiangalia jumbe fupi, daktari usitupasue mbavu tafadhali.
Yeah. Sema nini bwana?
Tukiangalia jumbe fupi pale anasema tatizo la afya ni rais mwenyewe. Mbona akaleta hii SHA? Wale wanaokatwa pesa bila hiari wana machungu. Muriuki huyu.
Okay.
Muriuki anasema wale wanaokatwa pesa bila hiari wana machungu.
Naam.
Kwa nini rais akaleta SHA? Hilo ndo tatizo la afya jamani. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nasema huyu daktari anamtetea rais. Rais ndio wa kwanza kulaumiwa huyu. Kila kitu yeye anapinga. Kila kitu.
Kwa nini?
Sikiza kwanza hata nimalize. Kila kitu yeye rais anapinga. Anasema hii pepo chafu ndio. Amedhihirishiwa kwamba yule Adan pia ni mchafu. Sasa huyu rais kwa nini asitembee kama Magufuli alikuwa akitembea? Akajua maki yeye ashajua, asikii kama vile nyinyi mnavyozungumza.
Ndio.
Anajua kama watu wanalalamika.
Kweli.
Kwa nini asizunguke ama atume watu wake kila hospitali kuangalia watu wanao wapata wagonjwa.
Ndio.
Maiti wake hajali kwa sababu hakuna mtu wake pale ndani. Kwa nini atoe NHIF alete SHA? Kwa nini ile ile NHIF asimodify iwe nzuri zaidi ya vile ilivyokuwa? Kwa nini ifanye hivyo hiyo NHIF iwe nzuri kushinda vile ilivyokuwa?
Haya.
Okay. Hiyo ni swali ameuliza, swali zuri sana. Shukrani sana my brother, shukrani sana kwa hilo. Yeye amesema mimi namdefend rais. Nataka ieleweke vizuri sana.
Ndio tunataka mwananchi usidefend mtu daktari.
Naomba si defend. Naona kama kuna D alikuwa anataka kuongea. Kama alikuwa anataka kuongea D, sema mara moja tukupatie nafasi ya microphone.
Dakika moja. D kwa dakika moja.
Kama D.
Yes, kwa dakika moja Dan yes, ni Dan kama sijakosea, kwa dakika moja hivi.
Ni nani? Kwa dakika moja kama aweza kuongea tukampa fursa ya kuweza kuongea.
Tukimsubiria kidogo pale tuweze kusikia shabiki anaongea nini hapa. IQRA FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunashukuru Mungu alhamdulillah alaikum.
Alhamdulillah, vipi hali yako? Karibu sana.
Shukran. Naifuatilia hii taratibu,
Naam.
lakini sisi wenyewe tushajiuliza maswali ambayo tuko nayo katika hizi mambo za health kuhusiana kwanza National government na local government, sio? Ni watu gani ndio wamepatiwa hii ni nini ya kuangalia madaktari?
Madaktari tunaanza na county government kwanza.
County government.
Ehe, na ambapo county government saizi inarusha lawama kwa serikali. National government.
Sasa hapo tukiwa tunazungumza hivi,